Yes, bakunzi ba Ndaha TV, ko mwamaze kubona pancarte yakumenyesheje aho ndi ndetse ikanakumenyesha nonje kuraba ni Elma Love mwarimu namaze gushika kuri airport kuza kugira ngo mfate irya mbere ALIKIBA from Tanzania, Mr Dodo, Mr Salute n'andi menshi cyane yagiye yamwitirirwa bivanye n'indirimbo yagiye akora zikaba hit. So ni ALIKIBA agarutse mu Burundi irya kabiri inyuma yo kuva ngaha anya akoze igitaramo kitagenze neza, akaba asubiye kugaruka gutanga iyindi chance. So gumana na Elma Love mwarimu, kumana na Ndaha TV kugira ngo ubone ingene tuza kumwakira ndetse n'ibibazo tuza kumutura, twumve n'inyishu aza kuduhereza. Tongera tunabatumira kandi kuzokwitaba igitaramo ciwe ni kuwa Mungu itariki 25, aho benshi bataramenya ariko muraza kuhamenyeshwa. Murakoze cyane. Yes, ambiance kuri ambiance, isinzi ry'abantu ryuzuye ngaha anya babaririmba ati Kiba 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 aje dushelele, n'indirimbo nyinshi. Umeze neza?
Ego, turakomeye buhoro buhoro, turashimira Imana.
Ego, ndumva neza ko umunezero urabarembeje ku bwa ALIKIBA. Mwiteze iki kuri ALIKIBA?
Ebana, ALIKIBA turamwiteze cyane kubera niwe musani twemera ngaha mu Burundi kandi turamukeneye. Naho badushira kuri senkani turi tayari kumuraba. ALIKIBA n'umusani azi kuririmba agezweho.
We yaga, ariko kubera ko irya mbere yaza ataronse abantu benshi kandi mbona muhari mwari mumushashaye.
Nuko bataduteguje, bakoze ibintu vyinyegeje, ariko ubu rero ko batubwiye tuje bwa nyama, tuje kurya inyama yokeje kuri ALIKIBA.
Ego, akajambo kamwe kuri ALIKIBA nabone iyi interview naka.
Nosaba yuko yoza turamwakira neza atangorane zihari, kandi dukeneye yuko ashobora kutwegera twebwe kugira aturyoshe atunezereze ku munsi wa Mungu.
Kabisa kabisa. Thanks sana. Bakunzi ba Ndaha TV, ubona akajagari ni kenshi kubw'abafanzi benshi baje kutuzibira ndetse turabuze n'ikene dukora akazi kacu bivanye n'ukuntu isinzi ry'abantu ryaje kumwakira. ALIKIBA byase ko ava mu modokari bivanye n'uko abantu ari benshi cyane kugira ngo bamwakire, ariko reka turindire kugira ngo tumenye ingene twomoroha kugira ngo tuvugane. Twabonye ko yakiriwe na Lolilo, mzizi wa Jiwe Simba, Jambara Burundi. So
Hapa kwa sababu ya mvua, lakini this time tutaenjoy zaidi.
Yes, watu wengi wanasema kwamba inawezekana ikafeli sana kama ya last time, lakini wewe kama Kiba unawaambia nini?
Hapana, Mungu yupo, tutafanya vizuri tu.
King Kiba, uko collab nyingi sana wasanii hapa kwetu Burundi. Je, sijui kama moja moja zitaachiliwa ukiwa kwenye stage huko ama vitendeka jamaa mtaanza kwanza mshuti kwenye mshuti ma video.
Tutafanya collaboration na wasanii ambao kuna nyimbo nimetumiwa na siwezi kuwataja, watawa surprise wao wenyewe. Yes.
ALIKIBA, kinyume na uliombwa na wasanii wa Burundi, je, wewe kuna msanii ambaye unakusudia kumwomba collab?
Tunafanya kwanza collaboration kwa sababu sasa hivi siwezi kufanya nyimbo na mtu kwa sababu tayari nimeshamaliza album. Ila ni
Naomba useme hivi, Burundi ni byiza. Akirundi, Burundi ni byiza.
Burundi ni byiza.
Kiba, Kiba. ALIKIBA.
Unapenda kuja sana Burundi. Kitu gani kinafanya urudie sana Burundi kufanya makosa hapa Burundi?
Kwanza kabisa watu wanafanya nije hapa kwa sababu ni watu wazuri na pia chakula kizuri na watu wanapenda muziki mzuri.
Yes, Kiba, kuna One last question.
Gani unapenda kwa Burundi?
Wacha nimsikilize. Nani? Nani?
Mapokezi ya
Wamenisurprise sana. Actually nimependa sana, nimefurahi.
ALIKIBA, tuliambiwa kwamba unakuja na mwenzio Rude Boy, lakini tukashangaa umekuja peke yako. Hii issue ikoje?
Rude Boy ni msanii kutoka Nigeria. Na ni I hope maybe next time tutaweza kuja pamoja, labda akiwa ameinvitiwa na yeye kama mimi.
Yes, ALIKIBA sasa hivi anakuja tofauti, sasa hivi anachia kazi kwa kazi, ni tofauti na yule ALIKIBA ambaye tulikuwa tukimzoea kwa mwaka, anatoa kazi kwa mwaka, lakini sasa Hivi umefululiza kazi tatu takriban tatu mfululizo. Hii imekujaje? Kitu gani kimekubadili mawazo?
Ni kazi kwa sababu na album vile vile. Wewe mwenyewe mnapenda au hampendi?
Tunapenda.
ALIKIBA kuna
Unapenda msanii gani hapa Burundi? Burundi unapenda msanii gani?
Kiukweli mimi nasikiza music na nilisema before kwenye interviews nikasema kwamba nasikiza music East Africa nzima, sio tu Burundi. Kuna wasanii wengi nawasikiliza. Yeah, namsikiliza Lolilo, namsikiliza Happy Famba, nilikuwa nikisikia ngoma zake zamani na anajua.
Makofi, makofi, makofi kwa Lolilo, makofi kwa Lolilo.
Sat P pia yuko namsikiliza. Pia kuna Fizo, kuna yule mwanamke anaitwa nani yule?
Natasha.
Pia nasikiza music mingi sana.
Yes, kuna kavideo ambako kametrend ukiwa unaimba nyimbo yako ukiwa umeimba Kirundi inaitwa Urabaruta, nilisikiliza. Sasa ile nyimbo ni collaboration ya mtu au ni wewe peke yako uliamua kusema acha niimbe Kirundi?
Hiyo nakupeni kazi, itakuwa ni surprise kwenu na very soon mtasikia hiyo nyimbo.
ALIKIBA sio ALIKIBA tunamzoea kama mtu wa matukio, lakini matukio ambayo mwenzio Diamond anayofanya sasa hivi wewe unayazungumziaje alafu
Thank you so much.
Let's go.
huonekani sana?
Ni the way alivyojibrand yeye mwenyewe.
ALIKIBA twamwaje ibibazo byinshi ndetse aranatwishyura, ariko vyari tugoye kugira ngo tumuronke, ariko nka mwarimu nyine ndavuga ati sinogenda ntabateye ibibazo, ntamubajije byinshi muri bimwe nari mfise. So yari Elma Love mwarimu ko bisanzwe. Urabona ko ikibuga cy'indege cyari cyuzuye abantu, cyari cyuzuye akajagari ndetse induru nyinshi, ariko Imana ishimwe ko twamurose rero twanavugana byinshi. So nta kindi novuga atari kubabwira ati turindire ku gitaramo tuze twengene bizogenda, kuko yatubwiye ati Imana iriho, ndetse ni na yo izobikora bikagenda neza nkuko bitagenze neza ubushize. So gumana nanje, guma gira subscribe, like, share na comment kugira ngo ibintu bigende bimeze neza. Thanks so much.